Mapungufu ya Maisha Yangu sehemu ya 18. Karibu sana sana katika sehemu ya 18 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tuliishia pale ambapo Rose akiwa yupo katika mwaka wa mwisho kabisa kuweza kuhitimu mwaka wake wa mwisho chuoni, na kama ulivyo utaratibu wa chuo hicho cha UDOM anachosoma na vyuo vingine vyote nchini Tanzania na mahali popote pale duniani, kwamba kabla hujaweza kukamilisha masomo yako kuweza kupata shahada alimaarufu kama degree, basi ni lazima uweze kufanya utafiti. Lakini utaratibu wa chuo hicho ni kwamba unapoenda kufanya utafiti lazima uende na mwenzako, na katika utaratibu wa chuo hicho tena ni kwamba unaenda na yule ambaye kichwa au title ya research yako vimefanana. Mudi anacheza mchezo, anamfuata kiongozi wa darasa hilo analosoma yeye na Rose na kumuuliza ni kichwa gani alichoandika Rose, basi na Mudi akaandika hicho hicho na kukusanya katika uongozi wa darasa hilo. Na baadaye inatoka majina amepangiwa Rose na Mudi, na wakawa wanatakiwa kwenda mkoani Mtwara kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti katika mashamba ya korosho kuweza kujua mchango wa zao la korosho katika uchumi wa nchi. Walikuwa katika safari na wakawa wameelekea huko mkoani Mtwara, na walipokuwa huko Rose alikuwa hataki kabisa kuongelesha Mudi na wala kuwa na mazoea na Mudi kwa kuhofia kuwa atarudi naye katika mahusiano ya kimapenzi. Je, aliweza kufanikiwa hilo? Mimi na wewe tuungane katika sehemu hii hapa ya 18 kuweza kujua nini kiliendelea. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza ukaipata simulizi hii yote kabisa tangu mwanzo na hata sehemu zinazoendelea ndani ya application ya Simulizi Mix. Download, install, jisajili na kisha utaweza kupata masaa 30 ya kusikiliza stori zetu bure kabisa. Na baada ya hapo utatakiwa kujiunga kifurushi ambacho kitakuwezesha kuweza kuziona simulizi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix. Karibu na tuendelee na sehemu hii hapa ya 18. Hivi korosho aina gani ambazo ni bora zaidi kwa biashara? Ukimya muda mrefu wa njiani humo, Mudi aliondoa ukimya huo kwa kuuliza maswali ya kuanzia kwenye utafiti wake. Mudi na kijana huyo walikuwa wakitembea kwa hatua chache mbele huku nyuma wakifuatiwa na Rose. Kabla hajajibu swali hilo, Rose akazungumza akikatisha mazungumzo yao. Samahani kaka, nisubiri naingia hapo kujisaidia mara moja. Rose alizungumza huku bado akionyesha hataki kabisa kumshirikisha Mudi kwa lolote lile, na ndio maana aliamua kumuita kijana yule aliyewasindikiza licha ya uwepo wa Mudi. Wakasimama kumsubiri. Rose akachipuka kwenye njia hiyo aliyopo na kuingia mashambani kwenye vichaka ili asionekane. Muda mfupi baadaye Mudi akiwa anaendeleza stori na kijana yule, ndipo akasikia kelele kutoka kwa Rose ambaye alikuwa akitoka kichakani huko, huku akiendeleza kelele hizo. Wote walimwangalia kwa hofu. Rose mbio zake zilikoma katika mwili wa Mudi baada ya kumkimbilia na kumkumbatia. Oh, umepatwa na nini? Mudi akauliza kwa hofu huku akizidi kumkumbatia Rose. Kule, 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 alijibu huku mapigo ya moyo yakimwenda mbio. Kule kuna nini? Mudi akauliza kwa hamaki. Nyoka, alijibu Rose, lilomfanya kijana yule wa kuwasindikiza aweze kuachia kicheko. Kicheko hicho ni kama kilimzindua Rose kutoka katika mwili wa Mudi. Akajisogeza mbali na mwili wa Mudi. Akaukunja uso wake baada ya kugundua alimkumbatia mtu asiyehitaji mazoea naye. Hao nyoka utawaona sana huku, maana huku ndo nyumbani kwao. Lakini sije kuzuru, alizungumza kijana yule huku akimwangalia Rose. Alizungumza Rose huku naye akicheka. Amna, ndo nilikuwa namalizia kujisaidia nikamwona yuko mbele yangu amejikunja. Alizungumza Rose huku naye akicheka. Wote wakacheka hadi Mudi naye. Wakaendelea na safari hadi alipofika kwenye nyumba kubwa ya bati. Walikutana na mama mtu mzima akiwa na watoto wake wadogo watatu wamejikusanya chini wakinywa chai na mihogo ya kuchemshwa, huku pembeni kukiwa na korosho za kukaangwa. Oh, karibuni wageni. We Mwamvua, kalete mkeka wageni wafanye kukalia. Mama yule mwenye rafudhi ya Kimakonde alizungumza baada ya kumuona kijana yule akiwa na Rose pamoja na Mudi wamefika upande wao. Muda huo huo mkeka ukaletwa na ndipo Rose na Mudi wakaketi, huku kijana yule akiingia ndani kupeleka mzigo ya wageni. Akiingia ndani kupeleka mizigo ya wageni wale. Shikamoo mama. Mudi akafungua kinywa chake na kumsalimia mama yule, ambapo alifuatiwa na Rose baada ya kuitikia. Karibuni sana wageni, aliendelea kuzungumza mama yule kumwamlisha mwanaye ambaye ndiye alionekana kuwa ni mkubwa kuliko watoto wote waliopo pale. Kijana yule aliyepeleka mizigo ya Rose na Mudi akarejea na kuketi kwenye kigoda kilichopo eneo hilo. Jariamba, alimsalimia mama yule kupitia lugha yao ya kikabila akimaanisha habari za asubuhi. Njema, kwali kwako? Mama akaitikia akimaanisha salama, sijui kwako. Njema. Sasa mama, Hawa ni wageni wa mheshimiwa, kuna kazi wamekuja kuifanya, kwa hiyo mheshimiwa akaniambia niwalete hapa, watakaa hapa hadi pale watakapomaliza shughuli yao. Alizungumza kijana yule huku akimuelekeza mama mwenye nyumba aliye ndiye mke wa kiongozi wa kijiji kile. Wakati huo utambulisho ukiendelea, chai ililetwa kwa Rose na Mudi na kuanza kunywa. Ah, karibuni sana wanangu, jisikieni mpo huru. Asante sana mama. Maongezi hapa na pale ndio hadi pale Rose na Mudi walipomaliza kunywa chai, wakaonyeshwa vyumba vyao vya kwenda kulala. Mudi yeye alikaribishwa katika chumba cha peke yake, lakini Rose alikaribishwa katika chumba cha watoto wenyeji wake kwa kuwa wote walikuwa ni wa kike. Kijana aliaga na kuondoka, kisha akaahidi atarudi kesho kwa ajili ya kuwatembeza kwenye korosho sambamba na kujibu maswali yao. Rose aliingia katika chumba alichokaribishwa na ndipo alipobadilisha nguo alizokuja nazo na kuvaa za kushindia. Alivaa suruali huku akinogesha na kanga kwa nje, juu alivalia blouse ya kijani. Alitoka nje na kuketi kwenye mkeka ambako hakumkuta Mudi, kwa badala yake alimkuta mama yule mwenye kaya peke yake. Yule kaka niliyekuja naye yupo wapi? Akauliza akimaanisha Mudi baada ya kutomuona pale nje. Amepelekwa huko mashambani, anazunguka zunguka na wadogo zake kutafuta korosho. Mama akajibu huku akionyesha ucheshi usoni mwake. Ah, ni mbali eh? Hapana, ni hapo tu. Hata ukisimama ukiangalia kule bondeni utawaona. Mama alijibu huku akionyesha kwa mkono. Rose akabaki akitupia macho kule alikoelekezwa. Hivi unaitwa nani binti? Rose aliporudisha macho yake kumtazama mama huyo akakutana na swali hilo. Naitwa Rose. Rose akaongea kitabasamu. Ah, unaishi Dar es Salaam eh? Ndio mama, ila nimetokea Dodoma chuoni. Oh, yule kaka Sumati Sumati ni mmeo? Maana mmefanya kuendana. Mama huyo alizungumza kiutani ili kuweza kuwafahamu wageni wake. Rose akabaki kitabasamu kwa kijibu. Eti tumeendana mama bwana? Hamna, ni rafiki yangu tu. Mmeendana. Nikajua ni mtu na mmewe. Hamna bwana. Rose akajibu huku neno ameendana yeye na Mudi likiwa bado katika akili yake likijirudia rudia. Kuna hali alihisi lakini alihitaji kufanya jambo ili kujizuia. Basi ndo nilikuwa nafikiri hivyo. Kama unataka kuwafuata pitia njia hiyo hapo, teremka moja kwa moja utakutana nao, wala sio mbali. Mama alizungumza huku akisimama na kumuonesha Rose ambaye naye alisimama na kuanza kuangalia kule anapoelekezwa. Hakutaka kukaa mbali na mwenyeji wake, japo alikuwa hataki mazoea naye, lakini kwa uwepo wa upweke kijijini huko pasipo na mtu yeyote mwingine anayefahamiana naye, basi aliona kuwa na Mudi ni bora zaidi. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea kule alipoelekezwa. Alitembea hatua chache na baadaye aliweza kumuona Mudi na watoto wa nyumba ile wakiendelea na zoezi la kuokota korosho. Akiwa anawakaribia, ghafla katika hali isiyotegemewa, mguu wake wa kushoto aliovalia viatu vya wazi vya kike akakanyaga mwiba uliopenya moja kwa moja hadi kumfikia unyayo. Mwiba huo ukajikandamiza na kubaki kwenye unyayo wa Rose aliyehisi maumivu na kuachiwa yowe la uchungu. Mama! Akajikarisha chini akilia. Yowe lile liliwafikia Mudi pamoja na watoto wale. Mudi alishtuka alipoona aliaye ni mwanamke mpendaye, akaacha kazi alikuwa akifanya na kumkimbilia. Akamfikia, akaushika mguu wa Rose aliokuwa kauning'iniza juu kwa uchungu, damu zikiwa zinamwagika. Taratibu Mudi akaanza kuuchomoa mwiba ule. Taratibu Mudi akaanza kuuchomoa mwiba ule ulioshikilia kiatu hadi unyayo. Japo alikutana na vipingamizi vya uoga vya dada huyo, lakini alifanikiwa kuuchomoa. Damu ndizo zilikuwa zikiendelea kutiririka huku Rose akiendelea kugumia kwa uchungu. Mudi akavua shati lake alilovaa na kulitupia pembeni, kisha akavua singlet yake nyeupe na kuifungisha kwenye unyayo wa Rose uliokuwa ukitiririsha damu. Watoto wa wenye nyumba walikuwa pembeni wakiangalia. Rose alishangaa sana kitendo kile cha Mudi kuvua singlet yake nyeupe na kumfungisha kwenye jeraha lake linalovuja damu. Hakuishia hapo, alizidi kushangaa alipotupia macho yake kwenye kifua cha Mudi aliyebize kufungisha singlet ile kwenye unyayo wa Rose. Rose akavusha mawazo yake na kuanza kukumbuka mbali. Ni mwisho wa sehemu ya 18. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 19 kuweza kujua nini hatima ya wawili hawa. Rose amevusha mbali, anakumbuka nini na itakuweje baada ya hapo? Mimi nawe tena katika sehemu ya 19. Kama huja download application ya Simulizi Mix, download sasa hivi na unaweza kuikuta sehemu ya 19 na zote zinazoendelea za simulizi nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Usisahau toka mwanzo nimekuambia ni mapungufu ya maisha ya mwanadada Jovita ambaye mpaka sasa hatujamsikia kwa kitambo, lakini kwa sababu story inamhusu yeye, hivyo endelea kuwa nami katika sehemu zinazofuata mpaka pale utakapokuja kumuona Jovita akifanya yake ambayo leo hii anayajutia, akisema anatamani siku zirudi nyuma aweze kujipanga upya Lakini kwa sasa tuko na maisha ya dadake huko chuoni na hivi ndio tumefikia hapa tulipofikia. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 19 kuweza kujua nini kiliendelea. Asante.